Secrets of Heaven. Read, understand.
Macho ya mtu fulani naweza ona chakula, lakini macho ya mpandaji mbegu huwa anaona shamba. Dola 100 au dola 1000 kwa mtu fulani ni ya kuuza mavazi, lakini kuna mtu ukimpa dola 1000 haone mavazi, anaona mbegu. Kila tunachokula leo thamani yake imeisha, lakini kile ambacho tunakizika mahali fulani kama mbegu, kuna siku kitaota. Asili ya Mungu ni mbegu na asili ya shetani ni kupanda mbegu. Huwezi ukamtumikie Mungu na matumaini ya kusema nitapokea, nitainuliwa, nitabarikiwa. No. Unamtumikia Mungu wakati unajua andiko nasema Mungu hazihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atavuna. Naweza kusema Mungu hazoei kupana, lakini Mungu hulipa. Yes.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Kama Mungu angezoea kupana jinsi tunavyofikiria, kama hapa hakuwezi kuwa maskini, kwa sababu hata wapagani wanaomba. Lakini Bwana anazoea kulipa. Hakuna kuinuliwa ya bahati nasibu. Hakuna upako ya bahati mbaya. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Katika mbegu kibiblia kuna tofauti nyingi za mbegu. Niseme maombi ni mbegu, ili lazima ujue. Mungu anaweza kuwa hata kujibu maombi ya saizi, lakini anakumbuka ile uliyoiomba na Mungu anajibu. Manake hatutakiwi kuacha kuomba kwa sababu Mungu hajajibu. Kama utapata nafasi ya kuongeza tena kuomba, nakupa shauri, endelea kuomba. Maombi ni mbegu. Wanaposema chochote apandacho mtu, manake si kitu kimoja, ni vitu vingi sana. Na hakuna mtu aliishi maisha ya maombi bila kuvuna utukufu wa Mungu au bila kuvuna upako. Na wengine walivuna vitu vya kila aina. Lakini matendo mema au mabaya ni mbegu. Kila tendo mtu anapanda lazima atavuna. Vingine hautavuna mwenyewe, lakini hata watoto wako watafaidika ile baraka. Lakini maneno ya kinywa chako ni mbegu. Wale watoto nao wazaa, wewe unawapandia mbegu Maneno ya kinywa chako. Uwe unawatabiria mazuri. Itaota siku moja na wataanza ishi zile baraka. Neno mzazi anaongea kwa watoto wake ni mbegu. Na mtoto wako ataanza zungumza vitu vya Mungu kwa sababu wewe kuna mbegu ulipanda ndani yake. Tulipopokea habari ya msiba ya tate, binti wangu anaitwa Happy alianza lia. Lakini Samia akamwambia kwamba haupashwi lia, anarudi kwa Mungu, na alishaeneza miaka ya kurudi kwa Mungu. Kitu kinaweza kumsukuma aongee hivi ni kwa sababu kuna mbegu ndani yake. Ile matusi mnaendelea kutusiana mbele ya watoto, mnatukanana mbele ya watoto, ni mbegu mnapanda. Watoto wanarudisha kile kitu walichokiona kesho. Unajua watoto wanaiga sana. Mtoto akitoka hapa anaenda France leo, hana hata maana ya kusoma Kifaransa, ataiga tu. Na kesho ataongea Kifaransa. Nimeshaletewa watoto wa miaka kama 4 5 hapa, wawili wanasema, baba yao wanasema hawa watoto na mtoto wa jirani tuliwakuta wakifanya usharati, waombee. Nikauliza mzee nyumbani ni wapi? Kaenda mpaka nyumbani kwao, nikaelewa sababu. Mzee yuko mchumba moya na salon, na ile ile chumba ndio anatia kikwembe, anaweka watoto fulani pale. Sasa kinachoendelea upande huu, hawa watoto wengine hawalali, kwa hiyo wanapewa mbegu fulani bila kujua. Sadaka ni mbegu, moyo wa msamaha ni mbegu, kadhalika kwa njia nyingi tunapanda mbegu. Lakini acha niseme hivi, hautakuwa mkubwa kwa sababu miaka inaongezeka. Utakuwa mkubwa kwa sababu ulipanda mbegu za kikubwa. Kuna mtu aseme amen. Niulizie jirani yako, mbegu gani umepanda jirani? Tunaendelea kupigana na watu. Oh, aligusa dawa, ni frima. Kumbe hatujui ni mbegu gani alizozipanda. Na kile kinachonibariki ni kwamba mbegu ya Mungu haiozi. Mbegu ya Mungu haipotei. Hata miaka ipite, Mungu atazikumbuka sadaka zako. Mungu atakumbuka maombi yako, matendo yako mema, Mungu ataikumbuka. Weka mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kila mbegu niliyoipanda, Mungu niruhusu yote vizuri. Nipe nguvu na neema ya kuishi zile baraka katika jina la Yesu. Bwana ifanye kwako hivyo. Etape nne za mbegu. Etape ya kwanza ya mbegu tunaijua sote, lazima izikwe. Etape ya pili ya mbegu lazima imenye ngozi. Etape ya tatu ya mbegu lazima ioze na itoe harufu. Mbegu inaoza.
Hata mbegu ya avoka. Mwandishi anasema mbegu haiwezi kaote pasipo kuoza. Na etape ya nne ya mbegu lazima ichomoe kichwa, alafu tuiachie wakati ya kukomaa. Sema kuzikwa, kumenya ngozi, kuoza, alafu kuchomoa kichwa. Zile ni etape ambazo watu hawajui. Unapoanza maombi, unapotoa sadaka ni mbegu, na kama ni mbegu uamini ulizika, na haiko siku ulizika ndio siku utategemea kwamba itaota. Unaambia Bwana unisaidie mpaka nione matokeo ya ile zabihu nilifanya, ile maombi, matendo mema. Mungu anasema ni mbegu, subiri. Kuna mtu aseme amen. Wewe unaanza lia, Baba, mbona nimeomba miaka, natoa sadaka miaka, nimewasaidia watu usiku na mchana, mbona siyaona baraka? Ile mbegu bado nachukua muda ndani ya udongo, na mimi nakuhakikishia kuna siku utaiona. Wengine saizi ni maskini kwa macho tu, unasema huyu mtu ni maskini, lakini katika ulimwengu wa roho mbegu ndio haijaota. Kuna siku itaota. Kuna watu wameshapanda mbegu hapo, nakwambia kuna siku itaota. Tofauti mbili ya mbegu, nitachimba maandiko haya itakusaidia. Kuna mbegu zimepewa kuota haraka na zingine mbegu zinachukua muda. Mwenye alipanda minji, aliyepanda maragi anaweza vuna kwa miezi 3-4, lakini aliyepanda machungwa, ndimu tunasema orange, hatavuna kwa miezi, atavuna kwa miaka. Lakini sikia, mwenye alipanda mihindi anaweza vuna mara moja tu na inaishia pale. Lakini mwenye alipanda orange wala matunda itakawia kuota sawa, lakini siku ataanza vuna, atavuna vuna. Manake kila saison, labda mwalibarikiwa mbele yako alipanda maragi, sasa acha avune, anaweza vuna haraka haraka. Imbwa inaweza zaa baada ya miezi 3, lakini watu wanasema vitoto vya imbwa havitikise udongo. Lakini tembo ni baada ya miaka, na akizaa kitoto inatikisa udongo. Manake usitegemee kuvuna haraka haraka kama ulipanda matunda makubwa. Wamoja watavuna mara moja tu, lakini wengine watavuna kila nyakati. Mtu mmoja anipe amen vizuri. Katika hii kupanda tunavuna namna gani? Kuna wakati unaweza panda mbegu na unasubiri upate ile ile mavuno ya mbegu uliyoipanda. Sasa Mungu yeye anakushangaza, mbele ya kufikisha kwenye ile mavuno yenye wewe ulipanda, Mungu anaanza kuonja bonisi zingine zingine. Ulipanda maombi, ulipanda sadaka, ulipanda matendo mema, ulipanda utoaji. Sasa wewe unasubiri nione muujiza. Unashangaa jambo la kwanza, Mungu anakufungulia connaissance zenye haungipataka. Sasa wewe hauna macho ya kiroho, unasema mbona Mungu hajanilipa? Kumbe Mungu anajua kupitia zile connaissance, kupitia zile relation, ndio baraka itatokea. Wewe haujui. Unajua kuna wakati shida yako inaweza kupeleka uketi na watu ambao haungijuaka. Hao makahaba mbili kwa Biblia, mmoja akalalia mtoto wake, akabadilisha maiti akapatia mwenzake. Siku gani wangeonaka mfalme? Kilichowafanya wasimame mbele ya mfalme ni kwa sababu walikuwa na shida fulani ambayo iliwatokea. Sijui niko naeleweka na mtu mmoja hapa. Wewe unaweza subiri Mungu aniinue, Mungu anitendee, nione baraka. Mungu anafunga mikono kwanza na kufungulia watu. Na Bwana akikupatia watu, kila unachokitafuta kinafichwa ndani ya watu. Bwana, nimetoa pesa, Mungu nimeomba, mbona siyaona baraka? Kumbe Mungu aliona hewa ya mauti mbele yako, na Mungu alijua kufa utakufa. Kwa hiyo kabla Mungu akubariki, anakuzingira kwanza na ukingo wake. Wewe unaanza lia, tangu nimeomba Mungu mbona sijaona hiki? Kumbe Bwana anajua uzima ulio nao ni mkubwa kuliko kile kitu unachokitafuta. Nataka niencourage mtu mmoja asubuhi ya leo. Unaweza poteza, lakini kama hauyapotea, kila kenye ulipotezaka kinaweza rudia tena mara saba. Manake existence yako inashinda besoin zako. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya pale. Yaani Mungu hatulipi kama tunavyofikiria. Anatupa na mabonus, bonus za kila aina. Yeyote ambaye ameshapanda mbegu kwa Mungu, anawatendea watu mema katika dunia hii, Mungu hawezi mwacha. Atujue tu baba yake na Mobutu alikuwa nani, sijui. Me hii nchi benye wanakamataka hii nchi ni wenye walipanda mbegu. Rais mstaafu ambaye ametoka Yusufu, si tunamjua, baba yake alipanda mbegu. Sijui tunaelewana vizuri. Ndugu Felix, baba yake alipanda mbegu. Mlisikia Mukwege, Dr. Mukwege juzi, mnasema huyu naye atafanya nini? Huyu anatoka wapi? Inaweza kuwa hakupita kwa sababu haiko wakati. Lakini baba yake na Mukwege alikuwa mchungaji mwenye upako mkubwa. Na Bwana akamwambia jina yako itatembeaka dunia nzima. Sasa mzee alikufa na jina haiko Goma. Nafikiri ilishia Bukavu au Kaziba. Memwa hii election, Prix Nobel, mtoto wake alitembeza jina dunia nzima. Ni wapumbavu ndio wanaweza sema Mukwege ni homosexuel, Mukwege sijue ni hivi na hivi na hivi. Ni wapumbavu. Unajua watu wanaochafulana hawanaga akili. Mukwege ni mtumishi wa Mungu ambaye mpaka saizi ni mchungaji wa kanisa. Hakuna mtu mwanaweza kuwa mzima na akili mtimamu akuwa homosexuel. Akose ni kiwerewere. Hata shetani haiko homosexuel, kwa sababu hata bustani ya Edeni nyoka ikufuataka Adamu. Nyoka ilifata njoo.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Zipo zingine sacrifice unaweza fanya saizi na hautaona chochote, lakini kwa miaka yenye iko mbele Mungu atafanya kitu. Lakini Lakini pia kuna aina ya mbegu inaitwa mtu. Kuna mtu mbegu. Mtu mbegu. Kumbuka pale mbele nilisema unaweza kula matunda yote unakula, lakini ukifika kwenye mbegu ipo, hauwezi ukaikula. Utasema hii mbegu ikae pale. Hii mbegu. Ndio maana mkiona ndani ya safina ya Noa, Mungu hakuitika watu wote wakufa. Mungu alikataa kuumba mara pili. Akachukua watu wanane akawatia ndani ya safina. Akachukua manyama nyama mbili mbili akaitia ndani ya safina, ili Mungu asipoteze ile rasi. Walipotoka ndani ya safina, Bwana akamwambia Noa na watoto wa Noa, mtazaa na kuongezeka. Manake Mungu hawezi maliza watu wote. Nimwambie mtu mmoja hivi, uchawi inaweza kuwa ndani ya jamaa, lakini haiwezi uua kila mtu, kwa sababu il y a des personnes semence. Geukia wase mwambie, je suis une semence. I am the seed. Semence ziko hapa. Nye mko semence. Mi niko semence. Semence haikufaki. Magonjwa yanaweza tokea, unapitia vita, unapitia madharau, lakini kama we ni mbegu, kufa hautakufa. Na Biblia mimi najua mbegu zilikuwa. Sema Yusufu ni mbegu. Sawa, alikamata Yusufu akamtia mshimu. Walifikiri ni kumuua, kumbe etape ya kwanza ya mbegu ni nini? Kuzikwa. Bakamtosha manguo, bakasababu kama etape ya pili ya mbegu ni nini? Ni kutosha ngozi. Bakamsemea maneno ya uongo, ushuhuda ya uongo. Wakasahau kwamba etape ya tatu ya mbegu ni harufu mbaya, maneno ya uongo. Lakini akainua kichwa yake pale Misri, manake etape ya nne ya mbegu ni kuinua kichwa. Ukiwa mbegu, watu watapenda wakuzike. Kuna watu ambao watafurahi mpaka wakuone hauhubiri tena, mpaka wakuone hauimbe tena, mpaka wakuone haufanye biashara tena, mpaka wakuone haufanye siasa tena. Lakini kama we ni mbegu ya Bwana, watafanya gharama ya kukuzika, lakini juu utoke mkaburi hautawahitaji tena. We mwenyewe utapasua udongo na utapata njia kwenye njia haikuwake, kwa sababu wewe ni mbegu. Fikiria ile bulozi ya mjamaa yako, ile vita na maadui uko nao, watu wanakuchukia bila sababu na walishindwa kukuangamiza. Haiko kwa sababu wewe uko mjanja, ni kwa maana Bwana alijua wewe ni mbegu. Nakataza wachawi wasikukule kuanzia saizi. Nakataza accident isikuone kuanzia saizi. Nakataza magonjwa isikuone kuanzia saizi. Because I know and I declare you as a seed. You can do like this. Sema mimi ni mbegu. Mbegu haikufake. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya pale. Mungu akiona kwenye mbegu ilipandwa hakuna mvua, hakuna mtoni, Mungu anafungula mbingu. Na mbingu inamwanga maji na mbegu itaota. Kwa hiyo waliweka Lazaro ndani ya kaburi, wakazika, wakasahau kwamba Lazaro ni nani? Mbegu. Na Mungu akaona kwenye Lazaro alipanda, kwenye alizikwa hakuna maji. Ndio maandiko nasema Yesu akalia machozi, ili machozi yake igeuke mboleo ambayo itafanya Lazaro atoke ndani ya kaburi. Kenye kiliua wazazi wako hakitakuuaka. Kenye kiliua mama yako hakitakuuaka. Kenye kiliua familia yako hakitakuuaka, kwa sababu wewe ni nani? Mbegu. Mbegu ziko hapa. Shetani anaweza acha watu wote anakutafuta wewe, kama wewe ni mbegu. Usiogope kuchafuliwa ushuhuda. Walio wa Mungu, Mungu anawatengeneza wenyewe.
Walio wa Mungu. Haya. Mimi na imani Mungu yupo. Ndani ya kila uzao, ndani ya kila generation, Mungu huwa anapanda mbegu. Naingia kwenye mafunuo. Kila jamaa Mungu anakuwa anapanda mbegu. Manake Bwana akitaka inua familia, anapanda mbegu ya mtu atakayekuwa mbegu ya kuinua familia. Et je crois que je suis une semence dans cette génération. I believe. Naamini kile kitu. Niko mbegu. Manake unajua kile kinakupa fiere mu maisha ni kujua kama yote uko nayo ni Mungu amekufanya vile. Hauogopake, unasema hata ile napotea si sawa, mwenye alinipatia yapotea. Mama moja nimewashuhudia alifika kumdepo yake Bukavu inalungula. Yote inalungula. Mama akaanza imba, furaha yetu itabaki ikiwa vyote vimetoweka. Wakamwambia unatoa ujasiri wa kuimba wapi wakati depo yenyewe kuna plus ya $120,000 inalungula? Akasema ni depo ilungula, lakini Mungu hayalungula. Mungu yupo pale pale. Aliyenipa yupo pale pale. Ni miaka mitatu saizi, leo ni mbarikiwa tena zaidi ya kawaida. Yaani wewe ukiwa mtoto wa simba lazima ukaze roho kwa kila utakachokiona. Hakuna échec maisha, échec yote ni préparation ya grandeur, ni préparation ya témoignage, ni préparation ya miracle. Kila mwenye aliréussir, réussir kama ujue ni experience ya maensemble ya maéchec. Kuna watu walishindwa masomo, tunawajua. Kiwerewere kumasomo, maisha leo iko na akili. Na kuna watu walikuwa na akili kumasomo, maisha na kupatia kama examen zenye hutaweka mkono yule mwameshe. Njoo kuna watu naona hakuweza masomo lakini akaweza maisha. Kwa maana Mungu huwa anatokeza njia ya kumbariki kila mwenye wake. Kwa hiyo wewe usihangaike kusema mimi sina familia, sikuachiwa urithi. Mungu anajua atakufungulia njia wapi. Nataka niombe na zile mbegu, weka mikono juu. Wale anajua wale ni mbegu. Sasa wewe utakataa kama uko mbegu. Na Saul ingia mtumbu na wasa ilikuwa kitu gani? Sema Jehova, mimi Gabriel niko mbegu na hii kizazi itaamini kwamba ni wewe uliyenituma. Tarehe ya leo imani yangu imeongezeka kwa kujua sitashindwaka tena. Mahali pote nitafika na impacte na influence, kwa sababu mimi najua mimi ni mbegu. Mbegu, mshipigie mikono. Mbegu ziko hapa.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.